Kama wewe una changamoto ya uvimbe wa aina yoyote ile kwenye mwili, iwe ni uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe sehemu yoyote ile, kama wewe una changamoto hii, basi video hii ni muhimu sana kwako kuisikiliza, kwani ninaenda kukupa lishe ambayo utaitumia na ukiitumia ipasavyo utaenda kuondokana na hizi changamoto za uvimbe wowote ndani ya mwili wako kwa kupitia chakula pekee. Kwanza unatakiwa ujue kwamba uvimbe wowote ule ndani ya mwili, inflammation yoyote ile ndani ya mwili wako imesababishwa na matumizi ya vyakula vya wanga na sukari. Hivyo basi kama unahitaji kupona kabisa changamoto hii, unahitaji kutumia diet hii ambayo naenda kukuambia dakika sekunde kadhaa zijazo. Diet yenyewe hii inaitwa carnivore diet. Carnivore diet. Carnivore diet ni aina ya lishe inayohusisha vyakula vya wanyama pekee. Ni aina ya lishe inayohusisha vyakula vya wanyama pekee. Na hapa tunazungumzia nyama, samaki, mayai na bidhaa za maziwa. Na katika diet hii unatakiwa kuepuka mboga mboga aina yoyote ile, matunda aina yoyote ile, vyakula vya nafaka aina yoyote ile, vyakula vya sukari na wanga wa aina yoyote ile. Nadhani diet hii ni ngumu, lakini kama umedhamiria kupona mauvimbe ya aina yoyote ndani ya mwili, huna budi kuizingatia. Sasa hapa nitakupa msingi wa diet hii. Msingi wa diet hii umejengwa katika protini na mafuta. Maanake vyakula unavyotakiwa kutumia kwa wingi ni vyakula vya protini na mafuta. Lakini pia hutakiwi kutumia wanga wa aina yoyote ile. Na cha tatu, unatakiwa kutumia chakula halisi, maanake chakula ambacho hakijasindikwa viwandani wala hakijatolewa, yani chakula asili. Napokuambia, naposema chakula asili, maanake ni kile ambacho hakijasindikwa viwandani. Sasa katika hii lishe unaweza kula vyakula vya aina gani? Vyakula unavyotakiwa kula katika hii lishe ya carnivore diet ni nyama. Hapa nazungumzia ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku, bata, sungura and whatever. Nyama ya aina yoyote ile kulingana na imani yako. Lakini pia unatakiwa kula samaki, na hapa nimeorozesha baadhi ya samaki, kuna salmoni, sato, dagaa na kadhalika. Samaki zote, na samaki ni nzuri ni zile ambazo ni mchemsho, sio zile za kukaanga. Na kama utaamua kukaanga, basi utumie mafuta ya mzeituni, mafuta ya samli, ama utumie mafuta ya samaki yenyewe. Lakini pia mafuta ya kutumia hapa ni mafuta ya wanyama, ambapo kuna mafuta ya samli, mafuta ya nyama, mafuta ya samaki kama nilivyokwisha kuzungumzia. Na chakula kingine ni maziwa au bidhaa zake, na hapa ninashauri utumie maziwa ya mtindi. Ninashauri utumie maziwa ya mtindi, usitumie maziwa freshi. Pendelea kutumia maziwa mtindi. Na chakula kingine ambacho unatakiwa uinclude katika hii lishe ya carnivore diet ni kula mifupa pamoja na supu ya mifupa, makongoro na kadhalika. Sasa hivi hii ni vyakula unavyotakiwa kutumia katika mlo huu ama katika lishe hii ya carnivore diet. Sasa faida yake mojawapo ni kupunguza uzito mwilini kwa sababu haina wanga, na kama haina wanga, kwa hiyo mwili utahitaji kuchoma mafuta ama kutumia mafuta kama chanzo cha nishati. Kwa hiyo lazima utapungua, yale manyama uzembe yote yatapotea, kitambi kitapotea na uzito wako utapungua. Lakini pia faida nyingine ya kutumia hii diet, utakuwa ni mtu mwenye nguvu muda wote. Utakuwa ni mtu mwenye nguvu muda wote, kwa sababu katika mwili wako hakutakuwepo na masuala ya kupanda na kushuka kwa sukari, kwa sababu umeomiti matumizi ya vyakula vya Vya sukari. Kwa hiyo ile kupanda na kushuka kwa glucose ndani ya damu haitakuwepo, hivyo itakufanya uwe na nguvu muda wote. Faida hiyo. Lakini pia faida nyingine ya kutumia carnivore diet ni kuboresha umakini wa akili. Kuboresha umakini wa akili, unapunguza ile tunasema ukungu wa ubongo. Kwa hiyo unakuwa active, tunasema brain clarity, unakuwa active au mental clarity, unakuwa vizuri kwenye masuala ya kufikiri. Lakini pia diet hii inasaidia kuboresha afya ya ngozi. Kama wewe una matatizo ya machunusi, lishe hii ukizingatia utapona kabisa matatizo ya ngozi. Lakini inasaidia kuimarisha, inasaidia kutibu changamoto ya maumivu ya viungo, maumivu ya viungo, na kama nilivyoelezea uvimbe wowote ule katika mwili. Ukizingatia haya utakaa vizuri. Lakini carnivore diet pia itakusaidia kutibu matatizo ya mmeng'enyo wa chakula, matatizo ya mmeng'enyo wa chakula kama tumbo kujaa gesi, matatizo ya madonda ya tumbo, acid reflux na kadhalika. Kwa hiyo pendelea kutumia hii diet, itakusaidia. Pendelea kutumia hii diet, itakusaidia sana sana, na mwisho wa siku utakuja kunishukuru. Ukitumia mfululizo kwa muda wa wiki 1, 2 mpaka 3 hii carnivore diet, utashangaa utakavyokuwa unabadilika. Mwili wako utabadilika, magonjwa yako yote, hususan magonjwa yote ya lishe yote yatapona. Lakini mauvimbe ya aina yoyote ile, iwe ni uvimbe kwenye kizazi, iwe ni masuala ya saratani, iwe ni uvimbe kwenye tumbo, iwe ni masuala ya matatizo ya ini, iwe ni masuala ya matatizo ya kisukari, pressure, yote yatapona, yote yatapona. Kama utakuwa na swali, uliza hapa kwenye comment section na mimi nitakusaidia.